Kuwatia hofu wananchi, na sio mwenyekiti, mpaka na watendaji. Tumekuta kuna kijiji kimoja kule mwenyekiti na mtendaji wake wote wanashiriki kuuza mashamba. Alafu mbaya zaidi wanatoka wilaya nyingine wanakuja wilaya ya huku kuuza mashamba ya wananchi wa huku, alafu mbaya sana. Wanatengeneza taharuki, wanatengeneza kutokuelewana baina ya wananchi wa aina mbalimbali. Hao tumewabaini moja mbili tatu, tumewachukua na kwanza tumeshasema hata kama unauza shamba lako, je, hebu subiri kwanza kwa muda huu mpaka tukupe mipaka. Lakini baada ya hapo hawa walikuwa wanauza mipaka na tumeshawajua, tumebaini kama wenye viti wanne hivi katika kanda nzima hii tuliyopita. Mmoja yuko kule Gairo, mmoja yuko huku, mmoja yuko Simanjiro pale, mmoja yuko pale Kilindi huko mwisho. Wana tabia hiyo ya kuuza mashamba ya watu. Wasijaribu kwa kipindi hiki, tutawashughulikia vibaya sana.
Kwenye kikao kutoka kwa mwenyekiti wetu, na yeye pia tutaungana naye kwa sababu tumegundua kwamba tumeoverlook hapo. Lazima na wenzetu wa Morogoro nao katika upande ule wa mpaka wa Kilosa inapokutana mikoa hii miwili ya Tanga na Manyara, ni lazima tuwe pamoja kama tunataka kulimaliza hili kama lilivyo. Kwa kifupi, nitoe nini? Nitoe wito kwa wananchi wetu ambao wako katika mipaka hiyo, wawe watulivu, wawe watulivu. Tumekubaliana katika kikao hiki twende tukawaagize rasmi viongozi wetu waliokuwa katika maeneo ya mgogoro katika mpaka, wao waache kugombana, wawe wanakutana, wawe na ujirani mwema, na pale inapowezekana, kwa nia njema inapowezekana, ili wawe na uhusiano mzuri. Kama kuna kuku wamepita hivi, labda ndio siku zake ndio ziko hivyo zimekaribia kuisha, wamchinje yule kuku wamle, wakati wanatusubiri sisi wa mikoa tukimaliza hii kazi. Kama kuku hatoshi, kama kuna mbuzi, kuna tatizo gani? Ng'ombe itakuwa tabu, lakini tukifika system ya mkoa akatuangushia ng'ombe, kuna ubaya gani? Yote katika kufanya.